Wakati huu mashabiki wa Simba wakiwa na furaha kubwa sana kutokana na taarifa za Fabrice Ngoma, Mohamed Dewji mwekezaji wa timu ya Simba na rais wa heshima wa timu hiyo, katika ukurasa wake wa Twitter majira ya saa 3:20 usiku ameposti ujumbe ambao tayari umetazama na watu 37,000 mpaka mimi naingia mitamboni, akiandika: wana Simba tulieni, kwa uwezo wa Mungu mambo mazuri yanakuja. Na mashabiki hapa ukionekana kujaribu kutoa maoni yao, wengine watakuwa wapinzani wakisema Sawadogo mlimtoa wapi, naona tajiri anapita na upepo wale wale kina Sawadogo. Huyu Champez Mpambazi akiwaambia jamaa mwache Sawadogo apumzike bana, kutokana na kile ambacho kumekuwa kinatoa mvutano mkubwa sana kwa upande wa mashabiki hawa wa timu ya Simba. Taarifa ikiwa inamuhusu mchezaji Fabrice. Uza timu, tumekuchoka. Anasema ile usajili wa kiungo waambie bodi ya klabu kama wana mpango na Fabrice Ngoma waachane naye, yule ni majeruhi mara kwa mara, isitoshe kutumika sana, amechoka, ubora wake umepungua tofauti na kipindi iko AS Vita au Raja Casablanca. Bosi kuna huyu anasema tajiri kwa uwezo wa Mungu jamani. Watu wengi wanashangaa hapa. Kwa hiyo kumekuwa na reaction kubwa sana kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa kuhusiana na Fabrice Ngoma kuweza kujiunga na timu ya Simba. Nitakuchambulia wakati mwingine kumuhusu sana Fabrice Ngoma, lakini tu kiufupi ni kiungo ambaye ni tajiri kwa sababu nafasi yake halisia ambaye yeye anaweza kuicheza kwa 100% akiwa anatimiza majukumu kwa usahihi mkubwa na yeye mwenyewe akifurahia ni katika idara ya kiungo wa kati, ingawa anaweza kutumika kama kiungo mkabaji na akakupa asilimia kubwa, na anaweza kukupa asilimia hata 50 akitumika kama kiungo mshambuliaji. Ni mrefu sana, anakusaidia kwenye kuwini mipira ya juu, lakini pia pamoja na urefu wake bado ana nguvu, kwa sababu sio kila mmoja ambaye anakuwa na nguvu. Ana nguvu, ana uzoefu wa kutosha, amecheza Kongo, amecheza ligi ya Nigeria, amecheza ligi ya Morocco, amecheza ligi ya Sudani. Kwa unaweza kuona ni mchezaji ambaye tayari amepita katika timu tofauti tofauti, amepita katika level tofauti tofauti, na hii inamsaidia kuweza kumfanya kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao sokoni, kama una mpango mkakati wa muda mfupi, basi unamhitaji mchezaji kama huyu ambaye anaweza kuja kukuongezea kitu, na alikuwa katika project ambayo kocha Ibenge almanusura Itiki katika msimu huu walibakia kidogo tu kuweza kufuzu katika hatua inayofuata katika kundi gumu kabisa, kundi ambalo watu wengi walikuwa hawapi nafasi kwa sababu kundi lao lilikuwa na kutanisha timu ambazo uwezo wake ulikuwa mkubwa sana, na Wydad, Mamelodi, unaweza kuona, lakini waliweza kufanya vizuri na hawezi kuwa kama alivyokuwa miaka kadhaa iliyopita, lakini kuna wakati mchezaji kutokana na timu anaenda, kutokana na mazingira anayokuta, kutokana na mahitaji ya timu ama ndoto na namna ambavyo viongozi wanaweza kumchukulia, kuna vitu vingi vinaweza kubadilika kwake kwenye upande wa saikolojia. Nitarudi kuweza kuzungumza na wewe mengi sana kuhusiana na mchezaji huyu. Niko na mchezaji wa zamani wa Simba na mmoja wa shabiki maarufu wa Simba, Dr. Hamis Mohamed hapa. Dima ya kuwapigia simu ni kuweza kuzungumza nao kuhusiana na taarifa za Fabrice Ngoma, nyota huyu ambaye Simba Sports Club Lunyas sasa hivi mashabiki wanafurahi sana baada ya kuhusishwa naye na taarifa zikisema muda wote atatangazwa rasmi. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanafahamika sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, akiwa na kimo kirefu kwelikweli, futi 6 na inchi 2, akipita vilabu kadhaa vikubwa kemo Raja Casablanca tangu mwaka msimu 2019 mpaka 22, akipita AS Vita pia na Al Hilal ya Sudan ambayo ndio timu yake ya mwisho kuweza kuitumikia. Sasa naanza kwanza na mshabiki huyo wa Simba Dr. Hamis Mohamed, kipi ambacho kinakupa imani kwamba hili linawezekana kwa maana ya Fabrice Ngoma kuja kuleta tiba katika idara ya kiungo wa timu ya Simba? Ni kuna vitu gani ambavyo ukivitazama unaona ni sahihi kwa Simba kuweza kuwa naye?
Kwa historia yake ni mchezaji mzuri by profile, statistics na magana ameweza kuhudumu kwenye vilabu vikubwa barani Afrika akiwa Raja Casablanca. Wao amecheza kwa mafanikio akiwa na Al Hilal Omdurman kama defensive midfielder. Tumeona jinsi ambavyo amecheza akiwa CAF Champions League, ameperform vizuri sana. Ni mchezaji ambaye ana sifa tatu: defensive mark zone yake iko vizuri sana kwenye mstari wa katikati wa ulinzi, namna anavyoweza kufanya interception, kupoka mipira kwa wapinzani, lakini pia ile man to man marking is the best, yuko vizuri sana. Lakini mchezaji ambaye anaweza kulink team, kuchezesha timu kwenda mbele, maana yake kutoa mashambulizi kwenye eneo la nyuma back four, kuvuka na mstari wa katikati kuna mstari wa mwisho, yani one third ya uwanja. Ni mchezaji mzuri, though ana umri mkubwa kuelekea miaka 30, hiyo haiwezi kufanya ubora wake ukapungua. Tumeona wachezaji wengine wakubwa, Peter Shalulile miaka 29, mwezi jana anafikisha miaka 30, lakini ndio amemaliza kuwa top scorer wa kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini pia kwenye CAF Champions League umeona ameweza kufanya vizuri kwenye upande wa CAF Champions League akiwa na magoli 5, ingawa ana magoli 29. Kuna watu kwa miaka 21, 22 ameshindwa kufikia rekodi yake. Kwa hiyo umri sio kigezo, lakini pia angalia Cristiano Ronaldo bado anaendelea ku make headline duniani kwenye soka la dunia la kiushindani akiwa na miaka 37 kuelekea 38. Lionel Messi the same ana miaka 36, 35 kuelekea 36, lakini he's doing wonders nowadays. Kwa hiyo umri sio kigezo, isipokuwa namna gani ambavyo unajitunza, namna gani ambavyo career yake hapa au talent, kipaji chake na kihifadhi, na namna gani ambavyo anaweza kuinteract kuwa kumuunganiko chemistry na wachezaji wengine. Lakini katika eneo la double pivot hawezi kuwa peke yake, atakuwa na mwingine msaada kama kocha ataopt kuwa na mfumo wa double pivot, maana yake 4-2-3-1, kuwa na viungo wawili wa chini, mmoja wapo atakuwa Mzamiru Yassin au Sadio Kanoute anaweza kaanza. Kwa hiyo naona ni mchezaji sahihi kama atafanikisha kusaini Simba mpaka dakika hizi kuna asilimia zaidi ya 95 Fabrice Ngoma kusaini Simba Sports Club. Wao watakuwa wamepata mtu sahihi tofauti na alivyokuwepo Hemed Ismail Sadogo. Tumeona kile ambacho amekitoa ndani ya uwanja, hakikumiti demand ile wana Simba alikuwa anakitarajia.
Kamba Lufo, umri wa miaka 29 ni umri wa kuelekea jioni, ingawa ndio umri wa mtu amekomaa. Usajili huu wa mchezaji kama Fabrice Ngoma una mantiki kubwa ya mpango wa muda mrefu, ama unahisi Simba wanapaswa kuongeza mchezaji mwingine ambaye anaweza kama ni matarajio makubwa ya Simba katika siku za usoni, kwa maana ya kuja kuwa mchezaji katika idara hii, na sasa hivi ni wakati mzuri wa kuweza kufyonza fyonza, kwa maana kwa Sadio Kanoute afyonze material kutoka kwa Fabrice Ngoma, lakini pia afyonze mafaili kwa Mzamiru Yassin na Wakongo wengine ambao wapo Simba, ili katika siku za usoni awe na mchezaji ambaye tayari alikuwa ameanza katika timu na haitampa pressure kuweza kuvaa viatu vya wachezaji hawa. Kamba Lufo, nyota wa zamani wa Simba, beki la mpira.
Ni mchezaji mzuri, lakini lazima kama klabu, kwa sababu klabu imemuona na wachezaji, washabiki wengi, kwanza uvumilivu. Unajua mchezaji unaweza kumsaini miaka miwili, basi lazima mumpe muda, anaweza kaja akafanya vizuri au asifanye vizuri. Naona bwana, lazima umpe time kidogo. Unajua ligi ya nyumbani ligi ngumu sana, ligi ya Tanzania ni ngumu. Naona lazima washabiki pamoja na viongozi wenyewe lazima wana uvumilivu. Viongozi wa Simba na washabiki wa Simba lazima wampe support tosha. Unajua ligi sio nyepesi, unajua. Naona mtu anaweza kaja akafanya vizuri au akafanya vibaya. Anaweza akachanganya baadaye akaja kuchanganya mwaka mwingine unaofuata. Sasa lazima wachezaji wawape muda, wasiwachukulie chukulia muda mchache, wanaacha uwezo hivi na hivi, kwa sababu hiyo unajua mazingira, anabadilisha mazingira ya nchi kutoka nchi nyingine na kuja nchi ya Tanzania na nchi. Lazima ujitoe vile vile, ukiwa professional unajitoa, basi jambo litakuwa zuri, mimi na hakika.
Fabrice Ngoma miaka yake ni 29 kuelekea 30, bado Simba wanahitajika kuingia sokoni tena kuongeza mchezaji ambaye ataweza kukaa muda mrefu katika idara ya kiungo ambayo amekuwa akiwasumbua kwa kadri wanavyokwenda katika soko la kimataifa.
Miaka 29 miaka ukomavu hiyo inaitwa. Hiyo miaka ukomavu, mchezaji anakuwa kashakomaa, unajua anakuwa kama wewe ushakomaa, anajua anafanya nini kwenye kiwanja. Pia naye ana Anakuwa kama mwalimu pia kwa wenzie pia. Najua umri wa miaka 29 sio umri mbaya sana. Hapo miaka tena mingine